Ni miezi 7 tayari imekwisha kupita tangu itokee vita ya kibiashara upande wa muziki kwenye era ya sasa ya game ya rap kuhusisha Masimu Drake pamoja na Kendrick Lamar ambao tangu mwezi Mei mwaka huu warusha na jabs kupitia kazi kadhaa, hasa kwa kila mmoja kuonesha uwezo wake kwa kutayarisha facts na kisha kudeliver kwa mashabiki na kila mmoja kutake side. Ni mengi ambayo alichukua nafasi katika kipindi chote hicho, and for now according to Luminate, hawa ni watu ambao hufuatilia kazi za kimuziki namna ambavyo zimeweza kufanya vizuri, hasa kwa kucount mapato yanayokuwa yamepatikana katika digital platforms na hata radio and TV airplay. So wameweza kuachia takwimu ya kazi 6 zinazohusisha wasanii hao wawili, yani Kendrick Lamar pamoja na Drake, ambazo zilikuwa ni diss track kwa kila mmoja kwenda kwa mwenzake, na Luminate wametoa toto ya kazi hizi kiasi cha fedha ambacho kimeweza kugenerate, yani kuingiza, ambapo kazi hizi 6 zimetengeneza mjumuisho wa kiasi cha fedha, yani pesa za Marekani dola milioni 15.3, ambazo hizo kwa pesa za Kitanzania ni takriban bilioni 36.2 kiasi cha pesa ambacho kimetengenezwa kwenye tracks 6 pekee. Sasa kwenye tracks hizi 6, wimbo ambao umeweza kutengeneza fedha nyingi zaidi ni Not Like Us, single ya Kendrick Lamar, imeweza kugenerate kiasi cha fedha dola milioni 7.6, na kisha ukifuatiwa na wimbo wa Future akiwa na Metro ambao Kendrick Lamar alishirikishwa Network Like That, umeweza kugenerate kiasi cha fedha dola milioni 4.6, and single Drake Family Matters hii imegenerate kiasi cha fedha dola 981,300. Wimbo wa Push Ups wa Drake pia umeingia hapo ambapo umegenerate kiasi cha fedha dola 969,9.4. Kendrick Lamar na single ya Meet the Grahams hii imeweza kugenerate kiasi cha fedha dola 795.1. Pia single ya Euphoria Kendrick Lamar imeingia kwenye kazi hizi 6 ambapo yenyewe imeweza kugenerate kiasi cha fedha dola 441.3. So ukiangalia kwenye hii list ya track 6 ni kazi mbili pekee za Drake, Family Matters pamoja na Push Ups, lakini Kendrick Lamar amehusu kwenye kazi zingine 6 ambazo zimemfanya sasa kwenye toto ni Kendrick Lamar hapa ameingiza kiasi cha fedha dola milioni 13.4 kwenye toto, sawa na pesa za Kitanzania bilioni 32. Na kwenye hizi kazi mbili za Drake ameingiza kiasi cha fedha dola milioni 1.42 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 3.4. Muziki ni biashara and beef upande wa muziki. Hiki ndicho ambacho huwa anategemea kukipata kutokana na tension ya mashabiki kwa kuwafuatilia pakubwa sana, na umekuwa ni mwaka mzuri zaidi kwa Kendrick Lamar ambaye kwenye career yake ya kimuziki tangu alianzisha beef na Drake ameweza kuzingatia kwenye digital platforms za kimuziki kwa kukimbiza upande wa streams. Hiki ndicho ambacho kimechukua nafasi kuhusisha wawili hawa. Hiyo hapa ni SnS Management.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.